Baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana nao.
Tuanzie hapa, kwani kwa watu ambao hawafahamu, Lowassa ni nani katika siasa za ndani kwa maana ya Tanzania, lakini pia siasa za nje kwa maana ya kimataifa?
Kwa hiyo siasa zake kwanza ni siasa ambazo zilitokana na misingi ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ni moja ya wanasiasa wachache ambao walipikwa vizuri katika mchakato wa kitaasisi ya kichama mpaka alipokuja mwaka 1995 kuwa miongoni mwa majina 11 ambayo yalikuwa yamependekezwa kuwania kijiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati mbaya au haikuwa bahati, jina lake halikuwa miongoni mwa majina matatu ambayo kamati kuu na baadaye halmashauri kuu ya CCM iliyapitisha kugombea. Sasa baada ya mwaka 95 Edward Ngoyai Lowassa ambaye kwa kweli alikuwa amejizolea umaarufu mkubwa ndani ya CCM lakini ndani ya taifa kutokana na aina yake ya siasa ambayo ni siasa fulani ya hamasa, lakini alijipambanua kama kijana na mwanasiasa mwenye misimamo ambayo inaegemea zaidi katika kutafuta matokeo ya kile ambacho anakuwa anakipigania, lakini huku akiwa anaonekana hodari sana katika hotuba zake na namna ambavyo alikuwa akiyasema mambo, alikuwa kidogo ana uwezo wa kusisimua watu. Kwa hiyo akawa mwanasiasa ambaye ana mvuto wa aina fulani katika majukwaa ya kisiasa, na pengine hata uwezo wake wa kushawishi ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo baada ya sekeseke hilo la mwaka 95, Edward Lowassa aliendelea kuwa ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi na baadaye akawa mbunge kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Lakini historia yake na kusisimua kwake kwa Watanzania wengi ilikuja mwaka 2005, na kwa kweli umaarufu wake ulitokana na nini? Moja ni kwa namna ambavyo alikuwa amejijenga katika siasa za Tanzania, lakini la pili kundi alilokuwa nalo, kwa sababu kwa kipindi kirefu ni ukweli kwamba Edward Lowassa alikuwa ni kiongozi ambaye amefungamana sana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete, na hivyo alikuwa ni mtu mwenye umaarufu mkubwa ndani ya siasa za Tanzania. Lakini mwaka 2005 baada ya kuwa waziri mkuu, tutakumbuka kwamba alikumbana na baadhi ya misukosuko mikubwa ikiwemo masuala ya kashfa mbalimbali, mambo ya EPA, lakini baadaye yakatokea mambo ya escrow na miongoni mwa nyingine ambazo zote zilimuonesha kwamba alibaki kuendelea kuwa imara, na hali ya joto ilivyozidi tukashuhudia anachukua maamuzi ya kujiuzuru kama alivyosema mwenyewe kwa maslahi ya umma, na umaarufu wake kwa kweli mkubwa pia ukaongezeka katika baada ya kuwa amejiuzuru na kuonesha kwamba kumbe kiongozi anaweza akajiwajibisha mwenyewe pale ambapo anaona kwamba hali yake kisiasa sio nzuri, au maoni ya walio wengi, iwe ndani ya bunge iwe ndani ya raia, wanaonelea kwamba anatakiwa kujiwajibisha. Lakini ndicho kitu ambacho kilimfanya kila Mtanzania alijue zaidi jina la Edward Lowassa kutokana na ile misukosuko aliyoipitia. Baada ya mwaka 2008 Edward Lowassa aliendelea kuwa ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi akiwa ni kiongozi wa kawaida, lakini baadaye akaendelea kujiimarisha na kundi la wale ambao walikuwa wanaamini sana katika siasa zake mpaka ilipofika mwaka 2014 pia ikatokea vurumai ndani ya chama chenyewe na kuhojiwa ndani ya vikao, na hapo ndipo ambapo alijisogeza zaidi katika kugombea kiti cha urais. Sasa kiti cha urais cha mwaka 2015 ambacho kilitokana na yeye kutoridhika na yale yaliyotokea ndani ya chama chake na kujiuzuru na kuondoka katika kile chama na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho alipeperusha bendera kupitia chama hicho na kupata kura nadhani katika uchaguzi huo wa mwaka 2015 Alipata zaidi ya asilimia karibu 39 ya kura zote. Kumbuke kwamba baada ya mwaka 2015 na kura za urais kutotosha, Edward Lowassa aliendelea kuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa ni mjumbe wa kamati kuu, na baadaye mpaka ilipofika mwaka 2019 Edward Lowassa akafanya maamuzi ya kurudi kwenye chama chake cha awali ambacho ni Chama cha Mapinduzi, na kabla na baada ya hapo ndipo hapo ambapo afya yake ilianza kutetereka kidogo, na hadi leo tunapozungumza kwamba kifo kimemkuta. Kwa hiyo ukimtaka kumzungumza vizuri Edward Lowassa katika historia yake ya kisiasa, unamweka katika mafungu kadhaa. Fungu la kwanza akiwa ndani ya Umoja wa Vijana, fungu la pili akiwa mbunge, lakini fungu la tatu akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali, naibu waziri akisimamia taasisi, lakini fungu la nne akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na fungu la tano akiwa katika sura ya mgombea wa kiti cha urais lakini kupitia chama cha upinzani, lakini fungu la sita akiwa mjumbe tena wa kamati kuu ya chama cha upinzani, na sura ya saba akirejelea kuwa mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, na hapo ndipo ambapo umauti wake ukaja kumkuta akiwa mwanachama wa kawaida lakini ambaye ana uzoefu mkubwa sana na umaarufu mkubwa katika siasa za Tanzania, na hata aina yake za siasa katika, kwa mfano utachukua mwaka 2015 utaona alikuwa anafanya siasa sana zenye hamasa kubwa, siasa ambazo ni za watu ambao wanakusudia kupata kula na kushiba, siasa ambazo haziamini sana katika kulialia zaidi, zinaamini katika kutumia maarifa, nguvu na uungwaji mkono katika kulitafuta lile ambalo unalikusudia kulipata. Na hapo ndipo ambapo mimi nadhani pana somo kubwa sana ambalo watu wengi watapaswa kulisoma katika maisha haya aliyoyaishi Edward Lowassa kwa miaka yake 70 hii, kwamba unapokuwa unakusudia kulipata jambo katika eneo la siasa, eneo la kijamii, eneo la kiuchumi, lazima uwe ni mtu ambaye una msimamo, usiwe ni mtu wa kuyumbayumba. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watu, wanasiasa, wanajamii kuwa na misimamo katika yale ambayo wanataka kuyapata, kuwa na misimamo katika kupigania haki za watu, lakini misimamo pia katika kuyatafuta mambo ambayo unahitaji kuyapata, iwe katika siasa lakini pia katika masuala mengine ya uchumi. Kwa hiyo somo kubwa ambalo Watanzania watalikumbuka na watapaswa kuendelea kuliishi katika medani ya siasa za Tanzania ni kuwa mkweli katika mambo, kusimamia kile unachokiamini, lakini kusimamia ndoto zako. Kama umenuia kwamba utakuwa hivi na utakuwa hivyo, asitokee yeyote ambaye si sehemu ya ile ndoto akakutaka usifikie ile ndoto. Kwa hiyo Edward Lowassa anawafundisha vijana na anafundisha maisha yake, amewafundisha Watanzania namna gani ya kuweza kupigania ndoto zao, namna gani ambavyo unaweza ukalazimika hata kutofautiana na wale ambao walikuwa na masahiba zako, wale ambao mlikuwa wote katika wakati fulani, kama kwa wakati huo hawako tayari kuziunga ndoto zako mkono ziweze kutimia. Lakini kwa namna gani pia alionyesha kwamba siasa zenyewe ni siasa, ni sayansi inayobadilika badilika, kwamba wakati fulani kama unahitaji kuitimiza dhamira kupitia mlengo fulani wa kisiasa, kama hilo haliwezekani ndani ya mlengo huo, unaweza ukabadilisha mlengo, ukatafutia dhamira ile ile na ukaitimiza kupitia mlengo mwingine. Lakini anafundisha maisha yake pia namna ya kuheshimu demokrasia, kwamba wakati wote lazima tuiweke demokrasia na uhuru wa watu mbele, na umma ndio unaopaswa kuamua zaidi nani anapaswa kuwa nani kwa nafasi gani na kwa wakati gani. Hayo yote ni mambo ambayo unayaona yalikuwa yamo ndani ya maisha ya siasa za Edward Lowassa. Lakini kubwa jingine ni kwamba siasa pia inahitaji watu wajielekeze katika utafutaji wa mali, lakini katika njia za haki, kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya kuondosha madhila ya watu, kuondosha shida za watu na kusaidia watu, na uwezo wa yule anayeondosha hayo. Kwa hiyo uzoefu wa mtu, uwezo wa mtu kufahamu mifumo mbalimbali ya kiuchumi unaweza ukawa nafasi fulani katika kusaidia jamii ile Kuweza kuyaondosha matatizo ambayo jamii hiyo yanaikabili. Na kusema kweli, Tanzania imepoteza demokrasia ya Tanzania imepata pigo, lakini siasa za Tanzania zimepata pigo. Ameondoka kiongozi ambaye, mwanaume ambaye hakusita kuzisema hisia zake, hakusita kusimamia maslaha yake, hakusita kupigana kwa nafasi yake kwa ajili ya kuleta matokeo katika jamii yake. Lakini hata wakati fulani hakusita kutofautiana na mtu kama yule mtu alionekana kwamba hayuko katika sehemu ya kile anachokipigania. Kwa hiyo kwa kweli taifa letu limepata pigo kubwa, jamii ya Tanzania imepata pigo kubwa, wana Monduli wamepata pigo kubwa, wana Arusha wamepata pigo kubwa, lakini Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kweli alikuwa ni mwanachama pia wa Chama cha Mapinduzi mpaka umauti unamkuta, kimepata pigo kubwa. Kamusi imeondoka, mbuyu umedondoka, mbuyu wa kisiasa ambao kwa kweli itakuwa vigumu sana jina lake na historia yake kufutika kutokana na yale ambayo ameyapandikiza ndani ya jamii yetu kwa muda mrefu.
Kitu gani kikubwa ambacho watu hawafahamu kuhusu Edward Lowassa?
Kikubwa ambacho mimi nadhani wengi wanaweza wakawa wanakifahamu, pengine wanakisahau, ni ule uwezo wake wa kujitoa, yani ule uwezo wake wa kusema liwalo na liwe, kwamba anaweza wakati fulani akalazimika kutofautiana na taifa zima kwa wakati huo, kama anadhani kukubaliana kwa wakati huo hakutokuwa sehemu ya kuleta majawabu juu ya lile analolipigania. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kwa wakati mwingine anasimamia mawazo yake halisi bila kujali ni wangapi wanayaunga mkono na ni wangapi wanayakosoa. Na hilo kwa kweli, pamoja na kwamba alionekana ni mtu mstaarabu, ni mpole, ataongea kwa lugha laini, lakini kwa kweli ndani ya lugha laini, ndani ya upole wake, ndani ya misimamo yake ambayo ni ya kawaida, alikuwa anao msimamo mkali ndani, ambao kwa kweli hilo ndilo ambalo pengine wengi walikuwa hawezi. Ni mtu ambaye alikuwa na misimamo mikali ambayo pia inalenga kutafuta matokeo ya kila anachokitafuta, lakini matokeo ya kijamii. Na kwa kweli watu wenye misimamo mikali wakati wote ndio ambao wameifanya dunia iwe bora zaidi, ndio ambao wameyafanya yale ambayo yalikuwa yameshindikana yawezekana. Hilo ndilo ambalo nadhani wengi wanaweza wakawa walikuwa hawalifuatilii sana katika maisha yake, au walikuwa watakuwa wamelisahau kidogo.